Ya amani, bustani ya amani.
Lakini Muchoma, basi tangia saa gani nilikomande brochette mbili? Eh? Tunataka maliza frite na brochette hazijafika kumeza.
Yo.
Service gani hii banduku yangu?
Basi Zamiri, nakuomba msamehe kabisa. Mimi nakia tu kukwambia kama yo, hakuna tena hata brochette mwa hii nyumba.
Nini? Magnifique.
Oui.
Unajionea negligence na madharau ya huyu mchoma wako? Bila haya kumacho anajipermettre kuniambia kama kuna brochette. En tout cas, kumniambia depuis saa gani niko hapa hivi?
S'il te plaît.
Non, magnifique.
Pardon Zamiri. Unisamee sana kuona bronchite inaweza kosekana humu leo.
Non, mimi nashangaa.
Haiko hata kosa ya mchoma wa watu.
Ah, comment?
Batulezea kama fournisseur ule binamu yake na mchoma mtuletea nyama kama alimfunga kudwani. Ndio maana tunakosa nyama.
Ha? Hivi ni binamu yake. Maki nyo tuma tunakosa brochette hapa.
Mimi nashangaa.
Hapana. Kosa yote ni au Muchoma.
Hapana.
Angalia macho yake. Haoni tu kama anafanana fraudere sawa sawa na yule binamu yake.
Basi Magnifique.
Oui.
Unasikia tena mupenda? Sio huyo anaanza kunichokoza.
Ashukam.
Sipendi yangu maneno mimi nasema.
Acha mpende waambie kweli kweli.
Haya tu kuangalia macho ya mtu unaweza kutambua kama ni mtu mzuri wala mtu mubaya.
Ah, petit Muchoma, mimi niko expert. Mtaalamu wa kukamilika. Unacheza na mie? Ndeza angalia tu bombombo mule muhewa na mimi najua kuvilinganisha madume na madiki.
Eh.
Eh, ndeza hata kibombombo iko mimba mkuangalia tu hivi.
Eh, eh.
Hakina kitu kingine magnifique. Siku tunaheshimiana sasa mwana. Ae tu unaweza jipermettre kuwa natuma étranger mwenye haiko en ordre na douane. Uko se tuma mzaliwa wa hapa kwetu vraiment. C'est pas bien magnifique.
Sinjo. Zarau
Yesu. Mbona lakini binamu yangu iko na madokima zenye zinaenea. Zinamruhusu kufanya biashara na kuvukisha nyama.
Sawa.
Azitoshe
Ah,
Iko
wapi?
Muchoma.
nazo.
Nyamaza. Haiko madokimenti tu kwa Mosai. Balisema kama ule binamu yako balimbana ku frontiere iko atavukisha drogue.
Haiwezekani.
Voilà. Mimi nilibambia. Mutanipa sheria sasa. Magnifique.
Oui.
Nilishakuambia kila siku hapana kuwa natumikisha ba étranger.
Kwa ile moya mpendo unaweza kuwa na sheria.
Hey.
Juu na ni bale bale ba étranger ndio wako wanaharibisha jeunesse ya huku kwetu na kukuzisha madroge za kule kwabo.
Ndio. Oui.
Oui.
Eh bwana. Franchement mimi sitabadanganya. Mpaka sai mimi siamini kama ule garçon anazifanya vya vile.
Aha.
Utayua nyuma.
Kweli. Depuis mimi nafaka naye maafere manake anakuwa mwaminifu sana.
Au bajue mzuri.
Utayua nyuma.
Kwa ya kwanza ni binamu yangu iko naita.
Ah.
Alu, ndio. Basi Magnifique iko poa kabisa. Nikupe naye. Chunga nimupokeze telefoni.
Oui, allo client. Ndiyo, mimi naelewa. Ah. Manake ndio kusema haukufungiwa. Ni mtu mwingine? Oh, Dieu merci. Manake huko tulisikia habari zingine zingine. Ah, okay. Ilikuwa tu contrôle ya kawaida. Okay, sawa. Muchoma, fanya mbio ende ku frontière.
Basi.
Tafuta moto pale nje mbio mbio ende leta nyama.
Ndio, mnakimbia bosi.
Asante sana client. Ndio, Muchoma kwa anafika pale sai sai.
Magnifique.
Asia.
Ba master, binamaki na Muchoma, ilikuwa tu contrôle ya kawaida.
Kweli?
Na gisi mnajua kama ni étranger, jemka sema sema bitu ya mingi. Aha, japo ni jene wako nyuma balibane kwa tavu kusha drogue ngambo ingine.
Kweli?
Katika bustani ya amani, wote tunasema.